Mwako wa soka Ibrahim Kasuga, nipo jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, uwanja ambao tutatumia kuchezea mchezo wa ngao ya jamii ukiwa ni kiashiria cha ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2020 2021. Ni game ambayo inawakutanisha mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club ambao pia ni mabingwa wa kombe la FA wanacheza dhidi ya Namungo, Namungo ambao wao walikuwa ni wana fainali wa kombe la FA, lakini pia walipoteza dhidi ya Simba katika fainali ambayo ilipigwa kule mkoani Rukwa, Sumbawanga, kwenye game ambayo walipoteza kwa mabao 2-1. Hii leo ni mchezo wa ufunguzi, tunategemea kuiona moja kati ya game ambayo itakuwa ni nzuri sana kutokana na tabia za timu zote mbili, kwa maana kwamba falsafa za makocha ambao wamekuwa wanazifundisha timu hizi. Tunajua kwa upande wa Namungo ni timu ambayo imekuwa na tabia ya kucheza kitimu sana na uwezo wao mkubwa pia wa kupiga pasi ni moja kati ya kitu ambacho pia kinafanya game hii itakuwa nzuri, kwa sababu Simba nao pia wana lunyasi, nao pia wana tabia hiyo hiyo ya kumiliki mpira na kupiga pasi nyingi sana. Kwa hiyo hichi ni moja kati ya kitu ambacho tunategemea kitaweza kutengeneza mvuto mkubwa sana katika game ya hii leo. Lakini katika mchezo huu kumekuwa kuna vitu vingi sana kwa upande wa klabu ya Namungo. Kwa wale ambao pia walipata kumsikia au kutazama interview ambayo alifanya kocha wa Namungo Hitimana Thierry, alionekana kulalamika sana na kukosa imani pia juu ya ubora au utimamu wa kikosi chake katika kuelekea katika mchezo wa hii leo. Amezungumza timu ni kama bado haina muunganiko kwa namna moja au nyingine kutokana na maingizo ya wachezaji wengi sana wapya, kwa sababu ukijaribu kutazama kuna wachezaji zaidi ya 7 wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha Namungo. Tunajua watu kama wakina Humod kwenye eneo la midfield, watu kama wakina Freddy Tangalu pia wameingia, watu kama wakina Kichuya kwenye safu ya ushambuliaji Steven Sey ameongezeka. Kwa hiyo ukitazama ni timu ambayo inaonekana kama ina wachezaji wengi sana ambao ni wapya. Baadhi yao as individual wameonekana kuwa wana ubora, lakini kuna muda timu inakuwa inahitaji ule muunganiko wa timu kwa ujumla. Ndilo eneo ambalo kidogo limemtengenezea hofu kocha Hitimana Thierry, na anahisi kwamba inaweza ikamuia vigumu kuweza kufanya vizuri katika game ya hii leo. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo kocha Hitimana kwa upande wake pia linampa hofu. Of course Grant Lusajo top scorer aliondoka, lakini pia katika mchezo wa leo wanaweza wakamkosa Blaise Bigirimana ambaye bado fitness yake kutokana na injury ambayo alikuwa nayo itamfanya ukose mchezo wa hii leo. Kwa hiyo tunaamini wakina Steve Sey, wakina Idi Kipagwile, lakini pia vile mtu kama Shiza Kichuya wanaweza kaiongoza vizuri kabisa safu ya ushambuliaji ya Namungo na wakaweza kuipa timu matokeo. Bado ubora wa Lucas Kikoti, mmoja wa wachezaji ambao pia walitolewa kwenye kikosi bora cha msimu uliopita, tunaamini anaweza akaofa kitu cha ziada kwa upande wa kikosi cha Namungo. Simba wao wachezaji wale key hasa ambao wanatajwa wanaweza wakakosa, anakuwa ni Luis Miquissone pamoja na Pascal Wawa. Hawa wao ni kutokana na eneo zima la fitness, kwa sababu tunajua wachezaji hao wote walichelewa kujiunga na kambi ya timu kwa sababu walikuwa wameenda kuoa katika nchi zao. Luis Miquissone nyumbani kwao Msumbiji, lakini wao walikuwa kule Ivory Coast. Kwa hiyo kwa mujibu wa kocha Sven, hawa ndio wachezaji ambao moja kwa moja anaweza akawakosa. Bernard Morrison tunaweza tukamshuhudia katika mchezo wa hii leo. Wengi wanafikiri wanataka kuona kwenye eneo la midfield la Simba ni nani na nani ambaye ataanza. Kuna eneo la Larry Bwalya ameingia kwenye kikosi, lakini pia vile vile tunajua kukosekana kwa Luis Miquissone ina maana kunaweza katoa nafasi inawezekana kwa Francis Kahata kuanza kwenye upande mmoja kwenye zile flanks, lakini kwa hawa viungo wa kati kwa maana kwamba wale watatu tunamzungumza Larry Bwalya, tunazungumza Chama, tunamzungumza pia na eneo la Mkude. Hawa ni wachezaji ambao tunatazama leo kocha anaweza kaja na formation ya aina gani ili hawa watu wote waweze kuanza kwa pamoja kwenye eneo lile. Kwa hiyo naamini watu wengi ambao watajitokeza hapa na tayari kuna mashabiki ambao wapo hapo uwanjani, naamini moja kati ya burudani ambao watakuwa wanaisubiri kutoka kwenye kikosi chao ni namna ambavyo timu yao itakuja na system ipi kwenye eneo la kiungo. Kwenye eneo la Joshua Onyango, Ibrahim Ame, nafikiri pia tutakuwa tunatazama leo kocha anaweza kaja na backline ambayo itakuwa ina muonekano gani. Kwa hiyo kwa upande wa Simba nategemea mashabiki wao na wapenzi watataka kuiona picha halisi ya kocha chao namna gani ambavyo inaweza ikawa. Ningeweza kupredict, lakini naamini kabisa atapata nafasi ya mashabiki wao wanategemea kuiona timu yao ikiwa na muonekano upi. Kocha aanze na nani na nani kwenye eneo la midfield, kwenye safu ya ushambuliaji. Bernard Morrison naamini ndilo eneo ambalo litakuwa lina shauku ya watu wengi sana kutaka kuona kama anaweza kaanza katika mchezo wa leo. Mimi ni mtaalamu wa soka Ibrahim Kasuga, pia napata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki kwa nini hasa tunazungumza muda huu wamekushajaa uwanjani, shauku yao ni nini, lakini pia wanauzungumziaje mchezo wa jioni ya leo wa ngao ya jamii kati ya Simba mabingwa wa nchi ambao pia ni mabingwa wa kombe la FA wakiwa wanacheza na Namungo kutoka mkoani Lindi ambao ni wanafainali wa mchezo wa FA Cup kwa msimu uliopita. Pia mashabiki wameweza kujitokeza, imekuwa kama ni mapema sana asubuhi. Kwa nini na shauku yao hasa ni ipi na kitu gani hasa ambacho wanataka kukiona au wanachotarajia kukiona katika mchezo wa leo? Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Inawezekana scarf kukutambulisha kwamba wewe ni mtu wa Simba sio wa Namungo tena. Unategemea kuona nini au shauku yako hasa kwenye game ya leo, unategemea kuona kitu gani ambacho kimekufanya saa 5 hii ukawa uwanjani hapa?
Matarajio yangu kama mshabiki wa Simba, naitegemea timu yangu ipate ushindi dhidi ya Namungo. Yaani niko uwanjani kuanzia saa 3 natarajia kwamba timu yangu ishinde na naiamini timu yangu.
Of course, yani matarajio ya kila mshabiki anataka kuona timu yake inashinda.
Ndio.
Ni kipi hasa ambacho kilikuamsha labda mapema ukasema da, yani lazima niwe uwanjani mapema? Kitu gani hasa special ambacho kilikufanya uweze kuwa muda huu hapa uwanjani?
Fainali ya Namungo na Simba imeniamsha sana, inatakiwa niwahi mapema niangalie timu yangu ikichukua kombe tena kwa mara nyingine dhidi ya Namungo.
Mara ya mwisho kushuhudia Simba ikicheza live ilikuwa lini?
Mimi niko huko Masaini.
Uko Masaini, kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwako.
Ya, nilikuwa huko Masaini nikabidi nimesikia wako Arusha. Inabidi nitie timu.
Ikabidi utie timu. Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi?
Wako wengi, Morrison, Chama,
Bwana eh. Au ndio Miquissone.
Miquissone,
Au ndio kuleta. Kabisa kabisa. Basi shukrani sana kwa yupo brother mwingine hapa anakaa uzi wa Real Madrid, ukiona jezi ya tofauti inawezekana akawa mpinzani au sio?
Mimi ni Simba, mimi ni Simba, Simba nawakilisha, naitwa Patrick Henry.
Au mnyama. Simba. Jina unaitwa nani? Patrick Henry.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Simba na nafuatilia sana mechi zake nyingi sana akiwa hapa hapa kama hapa Arusha. Mechi hapa Arusha haijawahi nipita, hata mechi ya mwisho wa Singida nilikuwa hapa.
Ulikuwa mechi ya Singida. Moja kati ya eneo ambalo linazungumzwa sana na mashabiki wengi ni kwenye eneo la kiungo. Labda wewe unategemea kwenye eneo la kiungo au ungependezwa zaidi mwalimu aanze na wachezaji gani?
Eneo la viungo na wachezaji wengi sana ambao ni wazuri. Sasa ningependa kina Chama na Bwalya wacheze. Ingekuwa vizuri maana ni watu wanaoweza mpira. Sasa Bwalya ametuonyesha mchezo mkubwa sana wenye kuvutia hapa karibuni kama ile Simba Day. Tulivutiwa naye sana. Tunaamini hata mwalimu leo atamwanzisha.
Atamwanzisha. Pale juu kwenye safu ya ushambuliaji pia
Pale kwenye safu ya ushambuliaji wako wengi wazuri sana. Kama mtoto wetu wa nyumbani Boko, tuna Kagere. Yaani tuna mchezaji mpya huyu amepewa jezi ya kanda anaitwa nani huyu?
nani, Chris?
Chris naye bado ni mzuri.
Chris Mugalu.
Tunaamini hao Namungo tunawafunga tena kama tulivyowafunga FA.
Hajawahi kuwa wepesi lakini.
Hawezi kuwa wepesi, ni mechi ngumu, lakini kwa ajili ya ubora wa kikosi chetu lazima alale huyu.
Okay. Shukrani sana. Brother mwingine, mambo vipi?
Mambo freshi.
Kama kawa.
Mambo tu.
Umeridhishwa kwa kiasi gani na usajili wa timu yako?
100%.
100%.
100% nimeridhishwa.
Wakati upo vijiweni jana, naamini juzi, wakati tunaizungumza hii game, wewe ulikuwa unazungumza zaidi eneo gani kwamba mwanangu lazima mimi niende uwanjani ili nikaone hiki na hiki?
Yaani kwa sasa hivi ukizungumzia Simba, yani hakuna eneo ambalo halina upungufu. Yaani maeneo yote yako sawa. Maeneo yote yako sawa.
Labda star wa kikosi chenu ambapo pia wewe leo una shauku sana ya kutaka kumuona, maana saizi anatajwa Simba kuwa ina mastaa wengi, anatajwa Morrison, anatajwa Chama, anatajwa Bwalya. Wewe saizi bwana star ukimwona nani unajua hii Simba saizi?
Yaani kwa sasa hivi mimi nikimuona Chama kwa kweli ni star, bado anabakia kuwa ni star, japokuwa tumeingiza usajili mpya, lakini yeye anabakia bado kuwa ni star wa timu yetu.